Kwa hivyo nawaomba rais wetu wa Kenya Raila Odinga pia na Uhuru mnisaidie.
Wandugu watazamaji, leo hii niko katika eneo la Bangladesh ndani ya Mombasa County. Niko hapa kuwaelezea historia fupi kuhusu hii eneo na kuhusu maisha ambayo wakazi wanaoishi katika haya mazingira, zile changamoto ambazo wanazozipitia katika maisha ya kila siku. Leo hii niko na mama hapa ambaye mnamwona ni mkongwe na atatuelezea mengi zaidi na changamoto ambazo yeye anazipitia katika haya maisha ya slum. Wacha kwanza ajitambulishe kwa majina, na kabla sijaenda kwake, kwanza najitambulisha. Mimi naitwa Joseph TV Show, hiyo ni chaneli yangu, na unaweza pia kunipata katika social media zingine, na nitashare links hapo chini. Sasa nimekaa kikao na mama ambaye ni rika la mamangu, na kama mnavyojua katika historia ya Afrika tunaheshimu sana wazee, na huu ni ujumbe tu kwa serikali yetu ya Kenya iweze kuangalia na kutizama wazee, kwa sababu wazee wengi wanateseka. Kama vile unavyoona mazingira haya tayari si ya kuridhisha, na tuna viongozi wa bunge tuko nao na MCA, na yeye mwenyewe anasema akumbuki ni lini mara ya mwisho kumuona MCA wa eneo hili, hata mbunge pia. Mama, karibu sana. Kwa majina unaitwa nani?
Jina naitwa Helen Nzai.
Okay. Unaitwa Ellen?
Helen Alfred Nzai.
Ulizaliwa maeneo gani? Ulizaliwa hapa Bangladesh?
Nimezaliwa hapa Kaloleni.
Kaloleni.
Nikaolewa hapa hapa Kaloleni hivyo hivyo. Ndio nikaja hapa Bangladesh.
Okay, ulikuja mwaka gani hapa Bangladesh?
Hapa Bangladesh nimekuja 80 Januari tarehe 15.
Mwaka wa 80. Kumaanisha ile eneo lote ilikuwa ni pori. Hakuwa na nyumba.
Hakuna nyumba yoyote kabisa, nilikuwa ni mimi peke yangu na mzee wangu.
Yote ni kitambo, miaka hiyo ni almost miaka kama 40 imeisha hivi.
Nikazaa watoto wangu hapa hapa.
Wa kwanza.
Wote nimewazalia hapa hapa, watoto 12 nimezalia hapa hapa.
Wakamzalia wote umewazalia hapa, wamesomea hapa hapa.
Watatu wakafariki, bado niko na 9, wavulana 4 na wasichana 5.
Pole sana kwa kumpoteza kwanza, kupoteza watoto.
Sasa nikaja hapa ni msitu, nikatafuta mzee wangu akatafuta wazungu. Shule baadaye tukaendelea, mvua ya El Nino ilipokuja kulikuwa na mmomonyoko. Shule katolewa ikaenda kule juu. Sasa hii majengo ambayo imebaki, badala ya waniachie na mimi angalau nipate shilingi hapo, watu wanang'ang'ania hapa, hawataki kabisa.
Songeza, songeza.
Hawataki ni na majengo. Juzi nikawa kijana wangu ana nyumba, akawa anajengewa nyumba.
Uweze kupata kitu kidogo.
Chifu wa Brikani na polisi wa Mikindani na kina nani na
Na wale wahusika
account, watu wa account wakaja wakavunja ile nyumba pale.
watu wa county government. Utatuonyesha hiyo nyumba yenyewe. Oh, okay.
Wakaivunja yote ile pale, wakachukua mabati yote, wakaniachia mabati, lakini kila kitu wakavunja wakaondoka. Sasa mi naomba kama inawezekana waniachie hii ploti yangu, manake shule ilikuwa kuna mmomonyoko, shule kagurushwa kaenda kule juu. Sasa badala waniachie mwenyewe hapa hawataki. Naomba serikali niachie mwenyewe hai ploti ambayo imebaki. Kule shule imetoka ikatoka hapa ikaenda juu, angalau wanishukuru mimi na mzee wangu.
Sasa
Waseme mama, tunakushukuru kwa sababu umekuja hapa ni msitu, mkatafuta wazungu, mkapata, mkatujengea. Hawana shukrani, asante hakuna. Wananifukuza mimi pamoja na familia yangu.
Ambapo si sana wewe ni Mkenya na katika katiba ya Kenya pia inasema kila Mkenya ana haki ya kuishi mahali popote na ana haki ya kupata kipande cha ardhi aweze kujenga na kuishi na kuweza kujiendeleza kimaisha.
Hayo nasikia.
Ila sasa ndio nashangaa ni kwa nini inakuwa sasa watu wachache ama kunatokea mtu tu anakuja ananyakua hiyo ardhi na hataki kujua utaenda kuishi wapi.
Hawataki kabisa. Wanataka nifukuza kabisa mimi na familia yangu, sijui wanataka wafanye nini.
Sasa ni nani hasa ambaye anakufukuza katika kile kipande chako cha ardhi ambao county government?
Hao watu wa kaunti nini, watu wa nino wa shule inaitwaje? Kamati ya shule pamoja na headmistress wa shule pamoja na wazee wa watu walikuwa, watu wote walikuja wawili, wazee wa mtaa na mapolisi na chifu wa Brikani. Wakaja wakasimamia nyumba ikavunjwa. Mpaka sasa hii ndio ile pale mnaiona. Kwa sababu hawanitaki nikae hapa. Nasema hii ni shule. Na hii shule nimeleta mimi na shule nikaivu toa mimi tena nikapeleka juu. Tena sasa hii tena hiyo majengo yamebaki nasema ni yao hivyo hivyo. Sasa sijui kama asante yao ni nini, sielewi.
Sasa cha kushangaza kama ulipeana walihamisha shule kule na kile kipande kilikuwa chako ama ilikuwa ni cha
Kule ilikuwa tumepata watu wa mpira.
Okay.
Maana ilipokuja mimi kwa msitu.
Ndio sema hiyo ile.
Watu wakaja tukawapatia ile pahali wakafyeka, wakasema mama tunaomba pale tufyeke tupike tuje tupate uwanja wa mpira, tukawapatia. Sasa hii tukachukua nusu ya ile uwanja wa mpira tukajenga shule. Kwa sababu sitaki watoto waendeshe shule za mbali.
Kabisa.
Kwa sababu ilikuwa nilipokuwa naishi hapa ilikuwa shule ni Mikindani. Ndio tukatafuta mzungu mnegro ndio akaja akatujenga hii shule.
Na ni mbali, ni hatua.
Ile kwa ni momonyoko, tukasema kwa vile tumewapatia wale vijana wa uwanja wa mpira, tuwaambie watupatie sehemu tu wekee shule, sisi watoto wakateseka.
Kabisa. Yeah.
Tukaenda tukapatia watu wa mpira, tukaongea nao wakakubali, na headmaster alikuwa Mr.
Yeah.
Mngai. Tukaenda tukaongea nao wakatupatia sehemu tukaweka ile shule. Sasa hapa wanang'ang'ana, hawataki nikae hapa. Wanasema hapo ni shule, bado ni shule.
Sasa hichi kipande cha ardhi wanasema bado ni shule.
Hao wanasema bado ni shule na shule iko kule juu.
Na
Sasa hapa wanang'ang'ana, hawataki nikae hapa. Wanasema hapo ni shule, bado ni shule.
sasa hichi kipande cha ardhi wanasema bado ni shule.
Hao wanasema bado ni shule na shule iko kule juu.
Na ushajaribu kufuatilia kwa sababu viwango vya mamlaka viko tofauti. Ushajaribu kufuatilia zile ofisi za juu kupeleka malalamishi yako?
Nimepeleka malalamishi yangu hapo kwa DC, DC akasema hiyo ni shule. Naenda kwa DO, ma DC, hao ndio wamenishtaki watu wa nini, watu wa shule, kamati ya shule. Ikaenda kanishtaki kwa DO na DC. Tulipoenda DC akasema hapo ni shule. Hata si hakukubali, hakutaka sisi tuongee. Waliongea kamati ya shule na headmaster, sisi wakakataa. Akasema msiongee. Hiyo nimeambiwa ni shule, ni shule.
Hiki ni kisa cha kusikitisha sana, na ingelikuwa ni vyema Rais Uhuru, na kuomba popote ulipo na serikali ya kaunti kwa ujumla, najua kabisa kuwa katika mila na tamaduni za Afrika tunaheshimu sana wazee, na itakuwa ni si vyema kwa mama kama huyu umri aliofikisha kunyanyasika kiasi hiki. Hapa alipo anataka awe anaweza pata mahali ambapo anaweza tuliza nafsi yake na anaweza kutuliza roho yake na akapata mahali ambapo anaweza kutuliza mawazo yake. Sasa kitu ambacho sijaelewa ni kwa nini imekuwaje mpaka anakuwa ana kipande chake cha ardhi ambayo ni kadogo, hata akatoshea hata rumu mbili tatu, iwe sasa anaweza kutimuliwa. Je, mnataka aende akaishi wapi? Na ile hali katiba ya Kenya inasema kila mtu ana haki ya kuishi mahali popote, na sijui kama kwa sababu mnasema ni shule, je, mlikuja na dhibitisho lolote la kuonyesha kuwa hapa mahali ni shule, ama tu mlisema tu ni shule na hakuna dhibitisho lolote? Ramani zinaonyesha kuwa hapa ni shule, na kama ni shule hatujakataa, mtafutieni mahali pengine muende mweze kumhifadhi, kwa sababu hata wewe pia huwezi furahia mtu akija na kutimua tu mahali unapoishi ama mahali umeishi kwa muda wa miaka zaidi ya 30 ama 40, akwambie tu ondoka hapa na akutafutie mahali pengine kwa kuhifadhi. Huo sio binadamu, na kisawasawa kikatiba hapo utakuwa kidogo umekiuka ile haki za kikatiba na haki za kibinadamu. So hiki ni kilio cha mama, analia na analia kwa serikali yetu ya Kenya. Tunakuomba Rais Uhuru Muigai Kenyatta pamoja na mheshimiwa wetu Raila Amolo Odinga kuingilia kati huu mzozo wa huyu mama ambao anapitia kwa hivi sasa, kwa sababu hata mimi hapa nilipo tayari nasikia tayari nahuzunika tayari, ni vile mimi sina uwezo wa kuweza kumsaidia. Naomba kilio chake uweze kumsikiza. So cha mwisho mama, weza mwambia Rais wa Kenya Mheshimiwa Raila Odinga kitu gani?
Naomba wanisaidie. Maanake vile nafukuzwa hapa sijui nitaenda wapi. Huwa kitu ambacho nataka, nawaomba wanisaidie nikae hapa. Hata kama watanitafutia pahali, wakanitafutia pahali wanijengee, kama ni kunitoa nitoe, wajue wanaenda kuniweka pahali fulani. Mama, hapo umeishi miaka 40 na sasa tu hawa wanakutoa. Sasa ngoja sisi tukutafutie pahali tukakujengee, tukakuweke hapa. Lakini sasa wanataka kunitoa bila pahali, sina hata shilingi, nitaenda wapi? Nitaenda kununua ploti na nini?
Wala nitajenga na nini? Na hapo umri nimefika. Watoto wangu wenyewe, vijana wangu hawana vibarua, wote wako hapa nyumbani, hawana usaidizi wote.
Ni kweli kabisa.
Wamesoma kweli wakamaliza form 4, lakini kila mtu hana kazi, ni wakatafuta vibarua vya mjengo apate, akose, arudi. Kwa hivyo nawaomba rais wetu wa Kenya Raila Odinga pia na Uhuru, mnisaidie, mnisaidie sana tena, maanake nateseka.
Natumai rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta na mheshimiwa wetu Raila Amolo Odinga, ujumbe huu umekufikia. Hichi ni kilio cha mama yetu, analia na hajui pengine pa kwenda, ila tu ni wewe tu nyinyi, rais wetu Uhuru Kenyatta, rais wetu Uhuru Kenyatta na mheshimiwa wetu Raila Amolo Odinga ndio peke yake mnaweza mkatatua huu mzozo na hili tatizo ambalo mama yetu anapitia. Ni mama amekaa hapa kwa muda wa zaidi ya miaka 40.
Nimekuja hapa ni msitu,
Amekuja hapa pakiwa ni msitu. Hii generation yote unaiona hapa tayari na hizi nyumba zote unaziona hapa zimejengwa akishuhudia na macho yake. Itakuwa si haki.
so walikuwa wakija wananiomba, mama naomba pahali, wanapatia wanajenga bila hata shilingi. Saa hii wamenigeuka na ni meno ya mgongoni.
Sasa
Sasa sijui nitafanya nini. Naomba usaidizi.
tunaomba vyombo vya habari vyote nchini kuanzia KTN, NTV mje na kuangazia hili tatizo, kwa sababu huyu mama hichi kilio chake ni kikubwa na anahitaji usaidizi, kwa sababu kuna watu tu mahali wanataka kumnyang'anya hichi kipande cha ardhi kwa kisingizio tu kuwa ni shule, na kipande chenyewe ni kidogo sana, hata hakiwezi kwa shule, hakina hata mahali pa uwanja wa kuchezea. Mimi sina mengi, ila tu ni kusema ujumbe huu muweze kushare widely, uweze kufikia Wakenya wote, ili huyu mama aweze kupata usaidizi. Na mnamwona ni mama mzee, hawezi kwenda kufanya kazi, hana nguvu za kufanya kazi. Hapa alipo hata hana shilingi, hana hata senti. Tunawaomba na tunaomba serikali yetu iweze kuingilia kati na iweze kumsaidia. Asanteni.
Do not forget to like, do not forget to share, and do not forget to hit the subscribe button, guys.